Marko mlango wa 15. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu na makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza nzima. Wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, "Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?" Akajibu, akamwambia, "Wewe wasema." Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akawauliza tena, "Hujibu neno? Tazama, ni mambo mangapi wanayokushtaki?" Wala Yesu hakujibu neno. Tena Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu hawakufungulia mfungwa mmoja, huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akasema, "Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?" Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharikisha makutano, kwamba afadhali afunguliwe Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, "Basi nimtendeje huyo mtu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?" Wakapiga kelele tena, "Msulubishe!" Pilato akawaambia, "Kwani ni ubaya gani alioutenda?" Wakazidi sana kupiga kelele, "Msulubishe!" Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti kumsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamletea mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo ulioitwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakapigiana kura ili mtu atwae nini. Basi ilikuwa siku tatu, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa lisemalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa-tikisa vichwa, wakisema, "Aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani." Kadhalika na wakuu wa makuhani wakimdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi, wakisema, "Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo, mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini." Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfiolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza kuu nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, "Eloi, Eloi, lama sabaktani?" Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, "Tazama, anamwita Eliya." Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, "Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha." Naye Yesu Akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, "Hakika mtu huyu alikuwa Mwana wa Mungu." Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ya maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazama ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akamwomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo Yesu. Hata alipokwisha kupata hakika ya kwamba kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi iliyochongwa mwambani, akavingirisha lile jiwe ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa.